Lakini baby, si ungenitumia tu. Sikia mpenzi wangu nikwambie. Mimi nakujua vizuri, yani nakujua A to Z. Najua nikija kwako hapo, yani sitoki salama. Sawa. Kwa hiyo nikija tufanye maana yake, si ndio hivyo tumekubaliana? Sawa. Aya, kwa heri. Aya.
Yaani huyu lazima nimkomeshe. Yes, anajifanya ana imani sana. Yaani leo hii malaika kajikanyaga yeye mwenyewe ili aliishii hapa.
Zakia mwanangu, yani leo nina furaha, nina furaha mpaka imepitiliza. Hey. Maana chancheke kisichana leo. Furaha hivyo hivyo. Yaani nataka furaha hiyo hiyo yani iendelee. Yaani kaja mbaba hapa tena wa maana. Jiandae kwa ndoa.
Ndoa? Hapana mama. Hivi unaweza ukamjua huyo mwanaume ni wa aina gani? Unamfahamu labda?
So kumfahamu tu. Hata wewe unamfahamu. Ustazi wako wa madrasa, Ustazi Zebanga.
Ustazi huyo Firauni? Hapana mama, hapana kwa kweli.
Zakia, umekuwa eh? Watu wazima sasa wanaita mafirauni, si ndio? Wewe usitaki kunitibua. Nitakuzaba makofi Zakia.
Ah, mama hapana. Mimi sipo tayari kuolewa naye yule mwanaume. Sitaki mama, sitaki.
Zakia, katafute mama yako aliko. Yaani mitoto mingine. Yaani wewe Zakia. Zakia.
Mume wangu. Mume wangu. Sasa mbona unaondoka jamani? Sasa mume wangu, kila siku nimekuwa nikizungumza jambo lile lile. Mbona hutaki kunielewa?
Sasa hapo mke wangu sichoelewa ni nini hapa yani? Tulioongea huko ndani hujaelewa nini hapo? Mimi nimekwambia hivi. Mimi sikatali kwenda nyumbani lakini kwa sasa hivi siko vizuri kiuchumi. Wewe mvumilia, mimi nikipata hela si utaenda nyumbani?
Sawa, najua uko vizuri kiuchumi. Lakini mama yangu ameniambia yuko tayari hata kunitumia nauli niende nikamuuguze, anaumwa, hata mtu wa kumuosheoshea vyombo pale hayupo, anakosa huduma, na mimi binti yake nipo.
Yaani mke wangu unakoelekea sasa hivi unakosa imani kwa mambo madogo tu. Yaani ugonjwa sasa hivi ndio unakutoa kwenye imani. Tumekuwa tukijifunza kupitia kwa manabii na viongozi wetu waliotutangulia. Nabii Isa. Nabii Isa kakaa jangwani siku 40 hajala, ana njaa, anapimwa imani na Mwenyezi Mungu. Nabii Ayub aliugua miaka mingapi? Lakini hakumsahau. Lakini unapoelekea, unaelekea kabisa unakosa imani kwa sababu tu mama anaumwa. Ndio. Huwezi jua huo ndo mtihani wake. Mwenyezi Mungu anampima imani kwa kumpa ugonjwa, apime na imani yako kwa uvumilivu.
Za huko tena. Maana umejifungia kwenu, nakwambia atakuja kwangu hutaki.
Si unajua tena mambo mengi afu unajua harakati za hapa na pale hivyo. Ehe, shoga yangu. Hivi vipi kuhusu mpenzi wako Manyuka? Bado mnaendelea na mahusiano yenu?
Manyuka tena. Usisha kwambia mimi na Manyuka tumeachana. Yaani mimi na Manyuka sasa hivi kila mtu ana maisha yake. Manyuka shapata njia yake na mimi nishapata njia yangu, na kwenye hiyo njia yangu sasa nimempata huyu kaka anaitwa Imani. Shoga yangu nahudumiwa, ninachokitaka napata. Shoga. Unajua niko lele lele. Yaani huyo Manyuka kashaondoka kabisa kwenye maisha yangu. Yaani kifupi sitaki hata kumkumbuka, maumivu ya moyo siyataki.
Mke wangu, jana hapo umenikopa 50,000, nimeenda kununua vitabu madrasa. Hivi sasa hivi unaniambia niondoke, uende nyumbani bure bure hivi tu. Wakati hela ya jana umenikopesha wewe. Kwa mimi sina hela mke wangu. Vumilia basi hata msikitini warudishe hiyo hela mimi nikulipe. Nikupe na uende nyumbani.
Sawa, naelewa. Majaribu ni makusudi ya Mungu.
Ndio maana hata shetani alikuja hapa duniani kutujaribu. Lakini inatakiwa tupambana nayo ili tuyamalize. Siwezi kukubali hili, lazima niende kwa wazazi wangu.
Sasa tunakoelekea mke wangu sasa hivi sio ombi tena, naona kama vile unanilazimisha. Dini yenyewe inasema hivi, mama hata kama amekufa bila ruhusa yangu mimi huwezi ukatoa mguu wako kwenda nyumbani. Sijui unanielewa? Kaa subiri mimi ninachokifikiria kichwani mwangu nitakupa jibu.
Kwa hiyo huyo mpenzi wako mpya sasa hivi anakutunza kiasi kwamba mpaka unamsahau mpenzi wako wa zamani.
Shoga yangu, unauliza maswali tena? Yaani Manyuka nishamsawe, nisha move on. Nilikuwa nateseka lakini sasa hivi njia yangu niloipita na yule kaka ana maua yake kwa kweli. Sikuficha.
Haya bana, tuachane na hayo shoga yangu. Sema mimi nilikumisi.
Shoga yangu, sasa ngoja niendelee mambo ya futari. Si unajua tena.
Kweli ndo muda wenyewe huu.
Haya.
Afadhali.
Najma, unapoenda mimi napajua. Na sio sehemu pazuri hata kidogo. Emu, fikiria umefunga siku ngapi? Somo yako imekaa siku ngapi? Na ulikuwa na imani ya design gani leo inaenda kukufunga imani kabisa, unaenda kuipoteza kiurahisi kama hivyo? Kitu gani ambacho kinakufanya kukushinda? Yaani mfano ikatokea wewe sikukuu ikafika, alafu ukavaa nguo hizo hizo ambazo za zamani. Wewe unahisi utakuwa sio Najma huyo? Kwani nguo ni nini? Sikukuu sio nguo. Hebu acha kuitoa imani yako kwa sehemu ambapo unapokwenda. Hili neno leo nakupa. Hakuna mchinjaji yoyote ng'ombe akampeleka ng'ombe machinjioni alafu akakosa kumchinja. Zingatia hiyo, itakusaidia.
Ziko. Hivi unajua kadri tunavyokaa siku ndo zinazidi kwenda. Miaka inasogea. Miaka inaenda mbele, hairudi nyuma Ziko. Mimi nipo tayari uje unioe hata kwa msahafu. Ila mimi na wewe tunashindana kitu kimoja tu. Hutaki kunisikiliza, hutaki kunielewa mimi ninachokitaka. Kwa nini lakini?
Sio kwamba sikusikii wala sikuelewi. Mimi nakuelewa vizuri. Kitu unachoniambia sio kitu kibaya. Lakini mimi kuacha mziki ni sawa sana nikuache wewe. Umeona? Mimi siwezi kuacha mziki. Mziki mbona sio dhambi? Eh? Alafu mimi siimbi mziki wa kishetani. Mimi naimba mziki ambao unazungumzia hustling, mziki ambao unazungumzia mapenzi halisi.
Kila siku mziki. Kila siku mziki. Hivi huo mziki wewe utakufikisha wapi? Hivi unafikiria na mimi sina matamanio, si ndio? Mimi ni mwanamke. Ziko.
Yaani wewe ndo tatizo lako wewe. Kila siku unakuwa mtu wa lawama lawama, hata ubadiliki.
Alafu unajua nini baby? Nilikuwa kwa Mai. Kusema ukweli siku hizi Mai ana furaha, ana amani, alafu siku hizi kajiachia, yani kama mwanamke fulani hivi, mwenye amani zake, mwenye uhuru wake. Alafu anaonekana alikuwa hakupendi. Maana siku chache tu mmeachana tayari kashapata bwana. Alafu anaonekana yule bwana anamtunza, anampa hela, anampa kila kitu anachokitaka Mai sasa hivi. So Mai yule bana alikuwa analilia mapenzi kwako.
Unajua nini mpenzi wangu?
Nipo na wewe kwenye mahusiano kwa muda gani? Na kila siku tunapigishana chenga kuhusu swala hilo hilo moja. Hebu achana nayo mambo basi. Achana na huo mziki wako kishetani. Hebu fuata basi mambo ya dini. Basi sawa, unapenda kuimba mziki. Basi imba takasida jamani. Kwa nini mziki?
Kasida watasikiliza Waislamu tu. Lakini nikiimba motivation, nikiimba kuhusu mapenzi, maisha halisi ya mtaani na kadhalika, watasikiliza watu wengi na nitapata views, nitatimiza ndoto zangu. Au hutaki nifanikiwe?
Ziko, mimi nimechoka. Tena nimevumilia, nimechoka. Haiwezekani wewe unataka kutimiza ndoto zako, hutaki kunifikiria mimi. Vipi kuhusu mimi ndoto zangu? Sasa basi nisikilize. Kuna machaguzi mawili kati ya ndoto yako wewe ya mziki na kuwa na mimi.
Sakia.
Tafsiri sahihi ya kumfuatilia mtu ambaye tumeshamtoa kwenye maisha yetu inaonyesha kabisa bado tunampenda. Ni kumpotezea kabisa. Na mimi sioni sababu ya sisi kuendelea kumfuatilia. Ameamua kuchagua maisha yake, mwache aishi maisha yake.
Ya kweli hayo baby.
Yaani sehemu sahihi ambayo nimechagua ni kwako wewe mpenzi wangu. Siwezi nikawa namfikiria mtu ambaye tayari nimeshamtoa kwenye maisha yangu. Si unanielewa? Na mimi tabia yangu nikishatapika huwa sirudii matapishi yangu.
Ebu. Naona hivi kwani. Nakutalia bana, nakupenda sana mpenzi wangu. Ndio maana nilitoka hapa nikaenda kumpeleza tu ili nijue kama bado mna mahusiano.
Mimi zenu hali yangu ni majanga tupu, kula na lala yangu anayejua ni Mungu. Mimi zenu hali yangu ni majanga tupu, kula na lala yangu tatizo nanisimanga mimi, wananisimanga mimi. Oh, kisa bado, oh, napambana mi bado, napambana bado, napambana nitoke ihali, bado napambana mi bado, mi bado napambana nitoke ihali, bado, oh, bado napambana, bado napambana nitoke ihali, bado, bado, oh, oh. Mali sina, tatizo ananisimanga mimi, oh, sina.
Kumekucha tena. Haya, leo kuna jipya gani limetokea huko tena? Maana wangu wangu sikuelewi.
Yaani leo nimemkuta huyo malaika wako huko anaongea na simu na mwanaume, tena anamuomba hela ya habaya. Hey.
Na mwanaume
Sasa unauliza jibu shangazi?
na Ramadhani hii. Najma huyo ninayemwamini mimi.
Huyo huyo malaika wako. Ndio.
Ninyi watoto mtakuja kuniua. Ukustaajabu ya Musa utaona Firauni. Kila siku namwambia Najma, mwanangu pita njia hii, usipite njia mbaya. Sawa shangazi, nimekuelewa. Leo anafanya koti shangazi nimefunga. Akienda nje anafanya masuala ya kipumbavu. Jamani, nimewachoka nyinyi watoto, nimewachoka. Basi jaribu nataka kunionea na mimi huruma, na mimi nina moyo na unaumia.
Nakujua vizuri ukiwa hauko sawa, na naamini leo hauko sawa. Kuna tatizo gani?
Mimi nauchukia sana umaskini, kwa sababu umaskini umesababisha nimekosa hela ya dawa tu.
Nimempoteza mama yangu mzazi. Pia naenda kumpoteza mtu ambaye nampenda ndani ya moyo wangu kuliko mtu yoyote.
Hizi changamoto unazozipitia wewe inawezekana zikawa maradufu yake kwa wao. Amini unachokiamini. Na sio ninachokiamini mimi ndicho unachokiamini wewe. Watakucheka, watakudharau, lakini amini unachokiamini na amini ipo siku utafanikiwa. Isikutoke imani kwa changamoto ndogo ndogo. Sio, umenielewa? Na kuhusu Zakia, sisi wanawake waga tuna yani tunabadilika badilika, ni vigeugeu. Pambania ndoto zako, mimi nitaweka sawa kuhusu wewe na Zakia. Umenielewa?
Mimi nachoomba dada yangu, unachokisema kiwe kweli basi, kwa sababu unajua jinsi gani mimi ninavyompenda Zakia.
Basi sawa, mimi si mama yako na mimi si ndo dada yako. Na kuahidi Zakia atakuwa mikononi mwako. Umenielewa mdogo wangu? Pambania unachokiamini. Napenda unavyoimba, lakini sio unavyoimba kwa hasira hivi. Yaani unanifanya mpaka natoka huku nasikia kabisa mtu anaimba kwa jealous. Nini shida? Kama ni shida ndio hiyo, basi imeisha. Umenielewa mdogo wangu? Si unaniamini dadako? Sijali. Pambania kipaji chako. Mambo yote yatakaa sawa, sawa? Sawa, usilie.
Mimi silii.
Shanasa. Haya sawa. Fanya mazoezi lakini sio hayo unayokuwa unasikia hapa. Umenielewa?
Nimekuelewa dada.
Ongea na huyo malaika wako. Mimi nishajulikana shetani mzoefu humu ndani. Kwa kwenye mambo yenu msinihusishe. Mimi niache kama nilivyo.
Mimi naongea na nyinyi wote sababu nyinyi wote watoto wangu. Naanza na ule uniletea taarifa. Sasa atanikuta hapa hapa nimekaa namsubiri. Atajua huyo mimi ni shangazi yake kweli au ni nani? Kwa sababu mimi siwezi kudhalilika namna hiyo. Ha, narudi na wewe kwako hiyo mikucha. Mtoto wa kike. Unakulaje? Unaogaje? Mikucha mikono ya kulia, kuchota miguu na vyo visketi vyako. Basi jifunge hata kanga ustirike. Kila siku naongea lakini unielewi. Unataka niongelee wapi mtoto unisikie?
Yaani shangazi, mimi nimekuja kukuambia kitu cha maana tena unaanza kuniingizia mimi. Haya, mimi nimeingilia wapi hapo? Kucha si nimebandika mimi, nguo fupi navaa mimi. Muongea na huyo mtu mwenye imani mwenyewe. Mimi nimeshanitoa kwenye hizo imani zenu, sawa, nimeshawakubalia. Ongea na huyo mwenye imani ambaye anaichafua huko imani yenu.
Ukiwa unaongea na mimi uso unanifukia mtoto sawa eh? Mimi mtu mzima kuliko hata wewe.
Wananisimanga mimi, wananisimanga mimi. Oh, kisa bado
Mai, kutenda kosa sio kosa. Kosa ni kurudia kosa. Na baada ya kujua wapi ambapo nimekosea, ndio maana leo nimekuja mbele yako kukiri na kuomba msamaha. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu kwa vitu ambavyo vimejitokeza.
Siwezi kuwa tena na wewe kwa sababu nishajipatia furaha ya maisha yangu. Nimeshalizika na maisha niliyokuwa naishi kwa sasa. Nakuomba uniache na maisha yangu. Sio, umenielewa? Fanya maisha yako. Ulishaamua kupita njia yako, niache na njia yangu. Una mahusiano yako. Naomba usiniingize kwenye huo mfumo ulionitoa mwanzo. Naomba uniache.
Lakini Mai, baada ya kujua mimi ni wapi ambapo nimekosea, ndio maana nikaja kukuomba msamaha. Labda mimi nataka uniambie, kwa nini hujawahi kunikosea? Je, pindi ambapo umenikosea ulivyokuja kuniomba msamaha, mimi nilichukua maamuzi gani? Sawa, nilikosea, nilikufanya umepitia wakati mgumu, lakini hiyo ndo sababu ambayo imesababisha mimi kuja kukuomba msamaha, kwa sababu najua nilichokufanyia sio kitu kizuri. Na pia tu labda nikwambie kuhusu lile swala la kuwa na yule mwanamke, kwa upande wangu mimi nahisi nilikurupuka. Lakini mwanamke sahihi kwenye maisha yangu ni wewe. Sasa ninapokuja mbele zako na kuomba msamaha, unakuwa unashindwa kunielewa. Mimi nakuwa unanifanya niwaze vitu vingi, kwa sababu kusema za ukweli mimi ndo nimebadilisha maisha nyumbani kwenu. Kumbuka mama yako alipokuwa anaumwa, mimi nimemhudumia mpaka mwisho wa siku mauti unamfika. Mimi ndo nilikuwa najaribu kupambana kwa kila kitu. Sasa kosa gani ambalo mimi kubwa nimelifanya? Na wewe unashindwa kunisamehe? Hebu kumbuka wapi tumetoka mpaka tumefika hapa Mai. Sawa, nishakosea, sawa. Aya, naweza kubadilisha kitu ambacho nimekosea. Ndio maana nikaamua nije kuomba msamaha.
Kwa kuwa ulimsaidia mama yangu, ulibadilisha maisha yangu, Hii ndio unatumia fimbo ya kunichapia, si ndio? Hivi unajua wewe ulivyochagua njia yako mimi nimeishije? Unajua nimepitia maumivu gani? Kisa msaada ndio niendelee kuangamia na nina ndugu nyuma ananitegemea, si ndio? Manyuka. Haijalishi umenisaidia mangapi, haijalishi umefanya kwangu mangapi, mimi bado nitabaki kuwa mama wa mdogo wangu. Siwezi kuharibikiwa kwa upuzi wa kwako wewe. Kwa amani tu, naomba uniache na maisha yangu na kuomba. Fanya maisha yako, sikuhitaji tena.
Lakini
Kwa herufi kubwa. Narudia kwa herufi kubwa. Sikuhitaji. Fanya maisha yako. Nadhani umenielewa.
kwenye hili kuwe kuna ukuta, kuwe kuna mlima, kuwe kuna geti, sitoacha kukufuatilia mpaka pale utakapolielewa ombi langu.
Vipi, ushajiandaa? Sasa tukaenda.